Tayari kufikia leo nimekusimulia historia nyingi sana ambazo historia zingine mpaka leo zinakupa maswali mengi sana kuweza kuamini. Basi siku ya leo wacha tumtizame mtu mrefu zaidi duniani aliyesadikika kuishi Tanzania. Sifa zake ni sifa ambazo wewe pia zitakuacha mdomo wazi, wewe pia zitakuachia maswali mengi sana, ni ngumu kuweza kuziamini sifa zake. Kuna hadithi nyingi sana zimejificha Tanzania ambazo leo ukisimuliwa moja baada ya nyingine hauwezi kuamini hata washuke malaika. Ni lazima utabishana sana, ni lazima utataka kusoma sana ili uweze kupata ukweli, lakini ukweli utaukosa. Moja ya historia iliyojificha ambayo watu wengi hawaijui ni historia kutokea Tanzania, kisa cha mwanaume mmoja aliyejulikana kwa jina la Unju bin Unuq. Inawezekana jina hili ushawahi kulisikia kwa msanii anayeitwa Nikki Mbishi ambaye pia anajiita Unju. Unju ni mtu ambaye ana historia kubwa sana na Tanzania. Historia yake inawezekana utajiuliza maswali mengi sana ukiisikia, lakini utabaki mdomo wazi, utasema lo, mbona historia yake ina mambo mengi sana ya kushangaza. Huyu bwana alikuwa ni mwanaume wa shoka ambaye alikuwa ni mrefu kiasi cha kutembea baharini bila kuzama, huku miguu yake ikiwa imekanyaga sakafu ya bahari. Historia hii ipo miaka mingi sana, wengi wakasema ni historia ya kusadikika, lakini wengine wakasema huyu Unju alikuwepo zamani za kale na alikuwa ni mtu ama jitu la kweli. Historia yake ipo kweli, na ukipata nafasi ya kutembelea makumbusho ya Kaole Bagamoyo, jaribu kuulizia historia ya mwanaume huyo. Jina lake kamili alikuwa anaitwa Unju bin Unuki. Aliishi katika pwani ya Bagamoyo na Kilwa miaka ya nyuma sana huko. Kulingana na historia, imedaiwa kuwa mtu huyo alikuwa ni mrefu sana na ni jitu la ajabu. Inawezekana duniani hakuwahi kutokea mtu mrefu kama yeye, ambapo imedaiwa kuwa alikuwa na uwezo wa kutembea baharini miguu ikiwa imefika chini ama katika sakafu ya bahari na maji yakiwa yanamfika magotini. Watu wengi walibisha wakasema hakuna kitu kama hicho, hizo ni historia ama ni stori za kusadikika tu, ukweli haupo hivyo. Unaambiwa mwanaume huyo wa ajabu alikuwa na uwezo wa kutembea kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kutokana na urefu aliokuwa nao, ilikuwa ni rahisi sana kwake kupiga hatua ndefu na kutembea umbali mrefu sana. Licha ya hadithi yake kuwa kama ni hadithi ya kufikirika, baadhi ya vielelezo vya kuwepo kwake vinaweza kupatikana katika makumbusho ya Kaole huko Bagamoyo, na alama yake ya mguu wa kushoto inapatikana kwenye jiwe moja huko Tabora, huku alama ya mguu mwingine wa kulia ilionekana Kongo. Inasadikika alikanyaga akiwa kwenye safari zake. Inadaiwa kuwa mwanaume huyo alikufa kwa kugawanyika vipande vipande, na sehemu ya kidole chake ndicho kilichookotwa na kuzikwa huko Bagamoyo. Hivyo hakuna simulizi zaidi juu ya mwili wake ulipoangukia. Vyanzo vingine vinadai kuwa Unju bin Unuki alipatikana ndugu yake mkoani Dodoma ambaye aliitwa Godfrey bin Unuki, ambapo kulikuwepo na nadharia nyingi sana. Nadharia nyingine kuhusu yeye ni kwamba alikuwa na uwezo wa kuchoma samaki kwenye jua, yaani alikuwa ananyosha mkono juu angani kulifuata jua na kuchoma samaki kisha anakula. Sasa hii ni historia ambayo imekuwepo miaka nenda rudi. Ukienda Bagamoyo utaikuta, ukienda wapi utaikuta. Vyanzo mbalimbali vya historia vimekuwa vikiiona historia hii kama ni historia ya babaishi ama ni historia ya kusadikika. Watu wa zamani ama ukikutana na mzee wa zamani wa huko pwani atakwambia ni kweli Unju bin Unuki alikuwepo, kwa sababu yeye pia alisimuliwa na babu zake. Kwa hiyo historia kama hizi, kuna watu ambao wanaamini kwamba majiant kama hawa waliwahi kuwepo, kama vile ambavyo tunaamini kiumbe dinosaur waliwahi kuwepo duniani, walitawala viumbe wote duniani. Wao ndio walikuwa viumbe wakubwa, ambapo ukirudi tena katika historia ambayo pia imeweza kuonekana ni historia ya kusadikika, kuna watu wanaamini hapo zamani za kale kulikuwepo na viumbe wengi sana, lakini viumbe wakubwa walikuwepo ni mamba pamoja na dinosaur. Huyu dinosaur ni yule ambaye watu wengine wanamuita Godzilla. Kiumbe huyu alikuwa ni kiumbe mkubwa sana. Sasa kipindi hicho kulikuwapo na bara moja tu ambalo lilikuwa linafahamika kama Pangea. Kipindi hicho kabla ya mabara hayajaweza kugawanyika, sijui Ulaya haikuwepo, sijui Asia haikuwepo, lilikuwepo bara moja tu ambalo lilikuwa linafahamika kama Pangea. Hili bara moja la Pangea ambalo lilikuwa ni bara kubwa kabla mabara hayajagawanyika, baadaye lilitokea tetemeko kubwa sana la ardhi, ambapo hilo bara kubwa la Pangea Likaweza kugawanyika katika vipande vipande. Ina maana mgawanyo uliweza kugawanywa na bonde la ufa likaweza kuweka uzio. Baadaye katika kugawa mabara ikaonekana bara hili ni Afrika, lile ni Asia, lile ni Amerika. Baadaye wanyama wengi sana waliweza kuharibiwa ikiwemo dinosaur, moja kati ya viumbe wakubwa ambao waliweza kupotea kipindi hicho. Sasa baada ya mgawanyo wa mabara kuweza kutokea na viumbe tunaamini kwamba kipindi hicho waliweza kugawanyika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaambiwa viumbe ambao hawakuweza kunusurika katika huo mgawanyo wa mabara ni hawa dinosaur. Kizazi chao ndicho kipindi ambacho kiliweza kupotea kabisa na hakikuweza kuendelea kuwapo duniani. Kwa hiyo dinosaur wakafariki. Tulichokiambulia ni mazalia tu ambayo yalikuwepo kipindi hicho. Unaambiwa katika viumbe wakubwa mamba pekee ndiye ambaye aliweza kuishi. Mamba ndiye aliweza kuishi mpaka leo hii, na wanaamini kwamba mamba ndiyo maana ana ngozi ngumu sana kwa sababu amepitia shuruba nyingi sana. Ilitakiwa pia kiwe ni kiumbe ambacho kimeteketea kutokana na ule mgawanyo wa mabara. Sasa hizi zote ni historia ambazo zinaonekana ni historia za kusadikika ambazo mimi na wewe leo tunasimuliana, lakini ni historia tu ambazo zinaonekana ni za kusadikika. Hii historia ya mabara kuhusu dinosaur pia wengine wengi wanasema ni historia ya kusadikika, lakini wengine wanakuambia we, hii ni historia ya kweli bro. Historia ya Bin Unuki ni historia ambayo ina utata sana. Mtu akikusimulia utasema ni historia ya kusadikika, lakini ukienda huko Bagamoyo wao wanakuambia historia hii ni historia ambayo ipo kweli, na huyu mwamba Unju bin Unuki aliwahi kuwapo katika historia ya Tanzania. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey. Siku ya leo ni siku nzuri, siku iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Ni kuage tu na kutakia siku njema, siku njema iwe nawe. Kesho ni siku, tukutane tena hapo kesho katika historia zingine nyingi ambazo kila siku nitakuwa nakusimulia. Siku njema iwe nawe na kuaga, nasema bye bye.